So wiki hii Dulla Makabila siku ya Ijumaa aliandika kwenye peji yake ya Instagram, alimwandikia Majay Majizzo kwamba kuanzia sasa hataki kabisa kuzungumza naye na hataki amshirikishe kwenye jambo lake lolote, yeye pamoja na media yake ya EFM pamoja na TVE. Sasa hii ni kwa sababu ya kile ambacho anadai kimetokea kwenye usiku wa Alhamisi ambapo EFM na TVE walikuwa na show yao kubwa ya kusherehekea miaka 10 tangu kituo chao kianzishwe, na kwenye show hii ilifanyika pale Tanganyika Packers, walikuwepo wasanii wengi sana, Harmonize, Rayvanny, Dogo Janja, Jinako. Lineup ilikuwa ni ndefu sana na waliburudisha. So Dulla Makabila pia naye ni miongoni mwa wasanii ambao walipaswa kutumbuiza hiyo siku, lakini kwa bahati mbaya ndo hivyo hakuweza kupanda. Na baadaye sasa, kwa maana ya baada ya Alhamisi usiku kumalizika, Ijumaa ama jana, Dulla akaja kwenye peji yake ya Instagram na kuandika maneno mengi sana. Akasema kwamba kuna wafanyakazi ambao walipewa nafasi ama kazi ya kupandisha watu kwenye stage wana chuki zao binafsi na wameona kama hawawezi kumcontrol yeye, na ndio maana wakaamua kumfanyia hicho ambacho amekiita kama figisu, au sio, za kumchelewesha. Badala ya kupanda saa 4 kwa mujibu wa ratiba, saa 4 usiku ilitakiwa apande kwenye jukwaa. Wao kwanza mwenye ratiba wanaambiwa alikimbia, hakuonekana kwa mujibu wa maelezo ya Dulla. Akaja kupatikana saa 11. Kwa hiyo wanataka kumpandisha Dulla Makabila kwenye stage saa 11 alfajiri badala ya kupandishwa saa 4 usiku kwa mujibu wa ratiba. Sasa aliandika vitu vingi sana, au sio? So baada ya kuandika hivyo, kuna wasanii kama Meja Kunta walikuja kumsupport na baadhi ya wasanii wa Singeli kwamba sasa hivi hatukubali media to control, tunaweza sasa hivi tukapaza sauti zetu tukafanya tunachokitaka, mambo kama hayo. Aliongea vitu vingi sana, na kwa maelezo ya Dulla Makabila ni kwamba hataki kabisa tena kufanya kazi na TVE pamoja na EFM, na akamtaka Majizzo kwamba asije akamshirikisha wala kumuita kwenye jambo lake lolote lile. So baada ya haya kutokea, Crown Media masaa machache baadaye wakaja kupandisha kipande cha show ya Dulla Makabila ambayo ilifanyika kule Muheza, kipindi ambacho Crown walikuwa na washa radio yao. Ilikuwa ni show kubwa sana ambayo iliburudisha mashabiki wengi wa huko Muheza. So Dulla Makabila ni miongoni mwa wasanii ambao walialikwa na Crown Media kwenda kutumbuiza huko. So Crown baada ya kushare kipande hicho kwenye peji yao ya Instagram, wao wameandika tu King of Singeli Dulla Makabila kwenye jukwaa la wana Wahanu Muheza, akiwa ni msanii wa mwisho kumaliza show saa 6 usiku. Je, ungependa kumuona tena kwenye jukwaa la Crown Media mfalme wa Singeli Dulla Makabila? Hashtag hapa ni nyumbani, hashtag let TBT. So unaona wanasema kwamba hii ni kama throwback fulani hivi wanaposti. Unaelewa vizuri, na wanaposti wakati ambapo tayari Dulla ametoka kulalamika na akiwakacha EFM kwamba hataki kabisa kufanya nao kazi. So kwenye comments watu wengi wanafikiri labda Dulla amepata hii jeuri kwa sababu tayari kuna media mpya kama Crown ambayo inaweza pia ikambeba na ngoma zake zikalia, maisha yakaenda, akapata shows na vitu vingine. Mfano ni huyu jamaa amekuja kucomment hapa, ameandika yani tunahitaji sana tumuone anavyokiwasha kwenye tamasha la Crown FM concert. Mwingine ameandika sasa kusema kapanda saa 6 usiku ni yako kuleta ugomvi, sababu yeye kasema alipandishwa stejini saa 11 alfajiri kule kwa Majizzo. Haha, hizi media zina mabifu sana. Mwingine kaandika competition ya media kweli nimeamini. Mwingine kaandika Dulla na Singeli kama kichwa cha nywele hatari, kichwa na nywele. Mwingine ameandika kwa nini wampandishe saa 11 asubuhi? Ndo nini sasa wamezingua jana? So anazungumza issue ya EFM kwenye page ya Crown. Mwingine kaandika huku anapanda mapema sana. So ukiangalia hizi comments wanaona kama pengine ni huyu admin pengine wa Crown kaamua kuweka hivi kama kuchangamsha genge tu, kwa sababu siamini kama kuna issue yoyote ya ugomvi kati ya Alikiba na Majay, kwa sababu kama unakumbuka vizuri kwenye usiku ambao Alikiba alitambulisha Crown FM kwa mara ya kwanza, Majizzo ni miongoni mwa watu ambao aliwaalika pia. So there's no way kukawa kuna shida kati yao. Kama Majizzo angekuwa na shida asingeweza hata kuhudhuria huo uzinduzi ama hiyo siku yenyewe ambayo Ali alitambulisha radio yake, au vipi? Lakini pia hiki ambacho amekifanya admin, labda kwa sababu ya upepo ambao unaendelea, kaona pengine achangamshe genge, ila kuna baadhi ya mashabiki ambao wanafikiri labda pengine sasa hivi Dulla ameota mapembe kwa sababu tayari anaona kuna radio nyingine ambayo ni kimbilio. Kule Wasafi unafahamu walishakorofishana na Diamond na hawako sawa. Nakumbuka tulifanya naye interview pale Mlimani City, akaeleza kile ambacho kilitokea na nini. Kwa hiyo alikuwa amebakia na upande mmoja tu wa EFM katika zile radio ambazo zimekuwa zinasupport Singeli. EFM najua wao ndo waliipa kipaumbele sana Singeli kwa kiasi kikubwa, na imekuwa ndo kama identity ya EFM. Ukitaja EFM basi unazungumzia Uswahili, radio ya Waswahili, au sio?
So sasa hivi ina maana kama anawatunishia misuli, ameshaona kwamba kuna sehemu nyingine ambapo anaweza akapigwa pia akapata shows, maisha yakaendelea. Anyway, unaweza ukawaza hivyo ama vyovyote vile. Uona mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.